Cheki.
Hey, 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 si we are sorry basi.
Pagane kiyo.
Hey, hit, hit after hit after hit after hit.
Wagwan. Manze, vile si ufanya.
Vile si ufanya, au sio? Hii sio design. Big up yourself, brother. And thanks for coming, mazee.
Shukran sana my G. Nasikia poa manze, leo nimefika level up.
Ya mazee jo, unajua wasanii nyinyi watu mko busy sana jo. Kupatikana ikuwagi rahisi jo.
Lakini najua
So, si ndio tunakuo yani. We feel yani much obliged that you're here, my brother.
manze mimi nasikia niko home na feel na belong.
Yeah, man.
Na feel fiti manze jo kuwa tu yani hapa kwa hii space ya level up, yani imekuwa long time coming.
Kabisa. Yeah, man.
Na kaa huko pale mtaani manze jo, Papagalo ndani ya nyumba vunulu ni kuharibu maneno.
Nunu. Karibu maneno. Karibu sana, bro.
Shukran sana.
Umekuwaje mzee?
Nimekuwa fiti fiti manze, nashukuru God.
Yeah, man.
Nimekuwa poa manze, na appreciate sana manze jani. Siwezi complain.
Kabisa.
Siwezi.
Hapa wasanii wakikuja hapa tunakuwa tukisikiza success story. So tunataka briefly utuambie journey yako ya muziki ulianzaje na up to now imefika wapi?
Oh, acha tu ni try ku summarize kidogo manze, but journey yangu manze imekuwa long juu nilianza way back in high school. Video zangu za kwanza nilikuwa nikifanya zikiwa high school hazikuwa zinapata hiyo green light hivyo. Up until nilipata banger yangu ya kwanza ilikuwa 2019. Till now manze nimekuwa tu kwa culture na push culture na na appreciate sana support, na haijakuwa rahisi, imekuwa milima mabonde, but so far so good, siwezi complain. I feel like place yenye God ameniposition sahi ni yani ni place yenye imekuwa dream.
Kabisa.
Yeah.
Right. And maybe manake umetuambia ilikuwa ni back in high school na kuna ngoma hujataja, so labda hiyo ndio ilikuwa breakthrough yako, ilikuwa ni ngoma gani na ilikubuildaje kama msanii?
Wa sawa, jua nilikuwa kwanza naamini hiyo ngoma, nilikuwa nafikiria hiyo ngoma ndio inaweza nitoa juu kila mse pale mtaani nili make sure amesikiza. Ilikuwa inaitwa Vuka Barabara.
Yeah.
Hiyo time nikiwa high school nili release nikiwa form 1 to okay, sikuwa najua vitu mingi sana about music, but na appreciate wasee wenye nilikuwa napatana nao along the journey, wananionyesha njia. Kama naweza taja tu a few, kina Refiga, kina Clemo. Time nilikuwa naingia Gengeton, Clemo pia ndiye alikuwa amenishikilia mkono. So haijakuwa rahisi hivyo, but naweza sema manze imekuwa na success story. Nikiangalia ngoma ya kwanza Vuka Barabara hadi sasa nikiangalia Dive, hiyo ni journey manze. All along the way kuna wasanii pia tumesupport, tumeshikilia mkono na imekuwa tu amazing.
Imekuwa amazing, eh? And maybe so far umeweza kurelease ngoma kama ngapi, ama tuziite album ama tuziite?
We I saw niko na ngoma most, hata siwezi jua hesabu. Like nimerecord ngoma mingi sana zenye wasa wanajua ni zenye tu ziko released pale kwa mtandao, but ngoma mingi zenye hata wasa wajui ziko studio zenye hata bado sija release.
True that.
So unapata manze niko na catalog zile mingi zenye wasa wajui, zile zenye wasa wanajua ni chache.
So zile mingi ni zile hatujui. Amazing.
Cause pia kwa hii game pia kuna plan ya strategy na release, so siwezi kuwa natoa tu ngoma kila time, but ngoma most zenye nimedu naweza sema wasa hawajajua, hawajazisikiza bado, lakini ni fyam bado zikikam zikidrop hivi zinawachukua chukua.
Bado zitawabeba. Amazing tena. Inspiration yako ya muziki uto wapi?
Inspiration yangu naweza sema manze ni unajua mi kwanza buda yangu na Mokoro walikuanga church sana, church mbaya sana.
Ah, ni watu church.
So Mokoro wangu ndio alikuwa anaimbanga church, na kila time akiimba, unajua saa akishika microphone hivi, kwanza unajua church yangu ni gani mtu wangu?
Ni gani?
Salvation Army, jeshi la wokovu.
Salvation Army. Ah, wale wanapiga drama hatari sana.
So alikuwa akiimba hivi, mi nilikuwa nashikanga kengele. Mtu akishikilia drum, mi nachukua kengele. So I think hapo ndo nilikuwa inspired kufanya muziki, and then all along the journey vile sana nilikuwa na grow nikiwa chuo high school, nilikuwa na wasa walikuwa wananiinspire sana, kaa kina Kleptomaniacs, Nyashinski, kaa kina Nonini hiyo time.
Yeah.
Na feel like wali play a bigger role then cause walifanya sasa niingie the other world of entertainment, yeah.
True that. Alright, kuna watu wanaweza argue waseme that unajua Arbantone ikikuja mlikuja na uzito sana. So someone would argue and say that siku hizi mmelegeza. Mtu kama unaweza mwambiaje?
Na feel labda yeye masikio yake nimelegeza kidogo juu mazee mi na feel like wasa wana represent deadly, na unajua hiyo scope of work yenye iko watu wanapiga mboka mbaya in terms of releases, 'Cause me, as far as I'm concerned, tangu January mi nimekuwa nikitoa madoba.
Yeah.
As far as I'm concerned, wase niko nao kwa circle pia wamekuwa wakitoa mangoma. Even apart from that, watu wanatour the world, watu wanaenda macountry zingine. So sielewi msema anaweza sema hivyo, labda ni msaa yuko rada entertainment, labda ni msaa anafuatilia sana mambo ingine. But napenda msaa akisema hivyo juu pia ina motivate wasanii kuamka.
Kudumo.
Juu kama wamedoze daro pia ingine inabidi wachangamke juu wenyewe pesa inakimbia.
Kabisa. Alright, and unajua umeniguzia ulianza ukiwa high school na kuna maboi tumecheki wamekam kwa game, wamekam kwa industry. Tuseme ni fame na pesa, sijui tuongeze mangeo hapo ama
Ongeza mangeu.
na mangeo. Sasa kuna siwezi sema ati ni watu wengi, but ni nini imeweza kufanya ukakuwa disciplined design?
Yeah.
By the way, Parroty, sijaisikia scandal yako. Unaget? Ni nini ime keep in the game, yani umeweza ku maintain discipline and all that?
I think nikijoin nililearn kitu moja, kulearn kupunguza expectation. Juu unajua unaweza kuwa na ngoma ingine imehit, sasa una feel like we sasa huwezi ambilika ama huwezi ambiwa kitu ama wewe ndio kusema.
Wewe ndio kusema.
But hizi ngoma pia zinakuanga na period na timelines zenye sawa inaweza bamba wase this year, but pia next year msanii mwingine atalipuka. So nimelearn kupunguza expectation, nimelearn discipline, nimelearn talent ni only 10% ikikam ni work rate. Sawa, talent ni 100% sikatai kwa kila msee, but sasa ikikuja ni work rate, sasa kazi, talent inakam tu 10% peke yake, cause unapata ingine ni discipline na strategy na kushake hands.
Yeah, man. Yeah, true.
Lazima ujue kuishi na watu. Unajua sasa pia kuna msanii ana kama kuna kiburi manze, sasa ashapata hit song haiwezi pigiwa tenje. Sasa ana feel yes, sasa ndio anaweza pita na mayela kaa wote.
True that.
Mayela pia wanachanganya wasanii hapa nje.
Wewe mbaya sana. Hata ma DJ hawa wanachanganywa sana. Watu wamebaki siku hizi ni ma radio presenter na ma TV hapa peke yake. Hawa wengine.
Yeah, so mi na feel like sana sana msanii ukiingia kwa game, punguza expectation, alafu punguza ego manze, juu kwa hii game manze kuna wasee wenye wamekuwa hapo before, so ni important ukiingia at least shake hands, ujue vile industry ina run.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Isiyo design. Na unaona idhaa imeenda, nataka tu, kabla tuingie kwa dive, niko nataka tuguzie Wanati kidogo.
Okay.
Alright. Wanati uliachilia ama bado iko? Na utuambie kwanza, before that maybe kuna mtu hapo nje haelewi Wanati ni nini.
Wanati, okay, Wanati ni culture wa rasta. Palipo na warasta paribiki neno.
Kabisa jo.
So si Wanati manze, tumekuwa tukifanya hii mziki aje. Tumekuwa na channel yetu na culture, so pay attention. Mi ndio nilikuwa msee wa kwanza pale, alafu nikafungulia kina Dichoko, Saru, Kapi. So up until last year kumekuwa na issue kidogo zenye zinasolviwa kotini zenye sitaki kumention, but mi bado kasi Wanati nataka tu kuwashow mafans bado ina, nini, shughuli inaendelea vile inafaa.
Right.
Ni vile this year nimeamua kwanza acha ni concentrate na channel yangu mpya nimefungua inaitwa Parroty Vunulu. At least unajua pale nilikuwa Wanati nilikuwa naekelea madoba zangu most ngoma za culture, nilikuwa ngoma nilikuwa nikienda mtaa labda nisikie wewe ni msanii na uko na talent na uko na skill na una vile unaweza fikia producer ama unaweza fikiria director, nilikuwa na kuplug. So Wanati nilikuwa yani vision yangu ilikuwa ikuwe lebo bigi sana, but sasa unajua pia kuwork na wasee in between letanga matashwishi mingi mingi, so that's why nimeweka pending kidogo, but nashughulikia Parroty Vunulu at the moment.
The moment.
Yeah.
In short, saizi una concentrate on yourself.
Sasa ina concentrate on me. So sasa mtaniona sana wadau.
Tutakucheki sana. Alright, ni projects gani saizi una work on maybe?
June kuna na drop album yangu, na even before that kuna ngoma zenye nimepangia wase ku drop. Sitaki kumention release next, lakini wase expect ngoma next very soon. Nime drop Dive nimefanya na Tipsy G na Kapi Official, na ni ngoma tu moja amazing ya Injili.
True that. Oh, ni ya Injili.
Spread the gospel.
Alright, before tuiguze maybe, and now that we mention kina Tipsy G, we mention kina Kapi, of which by then naona mnakuwaga mbogi pamoja sasa. Nyinyi ni mabrothers ama namna gani?
I think ni tuko na damu ya kazi pamoja, juu unapata times mingi huyu akiwa studio tuko pamoja, ama umse akienda show yake naenda kumsupport, nikienda show yangu au nakam kunisupport.
Alright.
Na inaweza kuwa hata ni family oriented, labda niko na shughuli zingine za kifamily familia pia wanakaa wananisupport ama mimi naenda kuwa support, so imekuwa more of brotherhood. Na tangu tuanze hii mziki kuanzia last year but one, unapata mi ndio nilikuwa sana sana kama mentor juu ase wote ni new. Kapi amekuwa kwa game pia, lakini alikamkata si of Wanati. So Tipsy na Godi tena ni wase like wamekuwa kwa scene, but saa pia mentorship kidogo imesaidia pia prosper place wamefika.
All right.
Yeah.
And maybe now that tumework na kina Tipsy G, what are other Kenyan artists wanakuona wako nyumbani, eh?
Yeah.
Maybe Kenyan artist wenye maybe ungependa kuwork nao ama Kenyan artist wenye una look up to.
Manze nani, kwanza OG manze, rada jo, unajua OG nimemDM juzi.
Kwanza umempost wewe. Umempost.
Unajua nilimDM niko na ameanza kunianika pale hivyo kwa mtandao. Akaniambia, "Jo msanii, usiniambie tu ngoma ni deadly, post ngoma." But big up sana OG. Ni one of the people na look forward. Kuna hiyo conversation tuna discuss. Big up sana BN manze na Bensoul.
Yeah.
Na kwa madem pia manze, Nadia Mukami, shika tenje, shika tenje, Santa.
Atenje. Sawa jo, washakusikia. Alright, tunataka tuguze Dive tukimalizia malizia, wasi wakupate wapi, wapate mziki yako wapi?
Asante.
Umesema uko na umeanza channel yako mpya.
Yeah, unaweza ni follow platform zote zote. Sahii ni Parroty Vunulu, TikTok, Instagram, alafu YouTube nimefungua YouTube page yangu inaitwa Parroty Vunulu. Ngoma nimeachilia juzi juzi inaitwa Dive. So make sure manze mna support culture, unaweza ni follow yani kila mahali manze, ukinifollow mimi nitakufollow hata kama ni kwako, unaweza ni follow kwangu. Asante.
Alright, gusa Dive. Alright, Dive. Umesema ni Dive ni it's umesema gospel.
Dive manze ni
Nini ili-inspire gospel? Nini ili-inspire Dive amba briefly?
unajua saa mimi ni msee nabongangana saa ja walai, alafu unajua saa hizi masaa mi umedi nikibongana yeye. Yeye ni kuja kwa ndoto ananiambia, "Jo, unajua saa wewe na Solomon niliwatengeneza hizi Madrid special juu ziko na akili mingi.
Okay.
So nataka unifanyie ngoma moja injili ya ku appreciate our super inaitwa Dive." So hivyo ndo nilichangamka nika.
On ya gospel ina appreciate wa super.
Manze.
Okay. Haya tu dive basi.
Asante.
Twende kazi.
Napenda mayanks, napenda mabigi bambam, nazibu maye cover the face.